Tutatoa mfano wa karatasi ya kura na mtaiona. Ni karatasi inafanana namna hii, imeandikwa karatasi ya kura. Naomba nionyeshe japo ni kwa mbali. Jina la kwanza mpaka la nane. Unachotakiwa kufanya ni kuweka alama ya vema kwenye jina la mgombea mmoja tu ambaye unapenda awe spika. Ukishaweka alama ya V moja tu, ukiweka alama mbili, karatasi yako imeharibika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kura ni za siri. Baada ya maelezo yote ya wagombea kujieleza, masanduku ya kura yataletwa hapa mbele yakiwa wazi, ili wapiga kura ambao ni nyinyi wabunge muweze kuyathibitisha. Hata hivyo, mbunge ambaye kabla shughuli ya uchaguzi kumalizika atakosea katika kuweka alama kwenye karatasi ya kura ataruhusiwa kumrudishia katibu karatasi hiyo, na papo hapo katibu ataifuta na kuiharibu na kisha kumpa mbunge huyo karatasi nyingine ya kura. Naomba nirejee. Endapo kwa sababu moja au nyingine umeharibu karatasi hii, tunaomba urejeshe ili tukupatie karatasi nyingine. Tunahitaji sana kura yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 9 fasili ya 13 mpaka 17, mgombea atakuwa amechaguliwa kuwa spika kama atapata zaidi ya nusu ya kura za wabunge wote, na iwapo hakutakuwa na mgombea aliyepata zaidi ya nusu ya kura hizo, uchaguzi utarudiwa. Hata hivyo, ni wagombea wawili tu waliopata kura nyingi zaidi kuliko wengine ndio watakaopigiwa kura katika hatua hii ya pili, na mshindi atatangazwa kwa kupata kura nyingi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni maelezo ya utaratibu wa upigaji kura. Ni matarajio yangu kwamba waheshimiwa wabunge mtakuwa mmenisikiliza. Kama kuna tatizo katika uelewa, naomba ili tuende kwa pamoja tuzungumze ili zoezi letu liweze kuwa sahihi. Kama kuna mahali ambapo sikujieleza vizuri, naomba, nina hakika mmetusikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ni maelezo ya msimamizi wa uchaguzi. Narudisha kwako ili zoezi la wagombea kujieleza na kuomba kura liweze kufanyika.
Katibu, tunakushukuru kwa maelezo hayo.